Habari na karibu tena kwenye muhtasari wa soko unaoletwa kwenu na Zan Securities. Kwa wiki hii utakuwa nami Anastasia Dafi, afisa ushauri kutoka Zan Securities, ni kukuletea maendeleo yaliyotokea kwenye soko la hisa na dhamana kwa wiki ya biashara iliyoishia tarehe 4 Septemba. Wiki hii soko la hisa la Dar es Salaam limeshuhudia kushuka katika mauzo, mauzo yakipungua kwa zaidi ya asilimia 64 hadi kufikia shilingi za Kitanzania bilioni 6.339. CRDB akiwa na mchango zaidi kwenye mauzo haya akichangia zaidi ya asilimia 79 ya jumla ya mauzo yaliyopita kwenye soko la hisa. Kampuni zingine zilizokuwa na mchango kwenye mauzo katika wiki iliyopita ni kama vile NMB aliyokuwa na mchango wa asilimia 4.4, DCB aliyokuwa na mchango wa asilimia 2.97 na DSE aliyekuwa na mchango wa asilimia 2.14 ya jumla ya mauzo yaliyopita kwenye soko la hisa la Dar es Salaam. Na hisa zilizopanda bei kwa wiki iliyopita, yani top gainers, ni kama vile MBP aliyeongezeka thamani kwa asilimia 7.83 na kufunga wiki kwa bei ya 895 kwa hisa moja. DSE aliongezeka thamani kwa asilimia 7.55 na kufunga wiki kwa bei ya 6410 kwa hisa moja. MCB alifunga wiki kwa bei ya 400 kwa hisa moja, sawasawa na ongezeko la asilimia 5.26, na SWIS aliweza kuongezeka thamani kwa asilimia 4.98 na kufunga wiki kwa bei ya 2110 kwa hisa moja. AFRIPRISE aliongezeka thamani kwa asilimia 2.97 na kufunga wiki kwa bei ya 520 kwa hisa moja. Top losers kwa wiki iliyopita ni kama vile NICO aliyepungua thamani kwa asilimia 9.19 na kufunga wiki kwa bei ya 1680 kwa hisa moja. Mkombozi Commercial Bank alipungua thamani kwa asilimia 8.58 na kufunga wiki kwa bei ya 2450 kwa hisa moja. Twiga Cement aliweza kupungua thamani kwa asilimia 6.73 na kufunga wiki kwa bei ya 5130 kwa hisa moja. TOL alipungua thamani kwa asilimia 6.7 na kufunga wiki kwa bei ya 905 kwa hisa moja, na Precision Air alipungua thamani kwa asilimia 4.55 na kufunga wiki kwa bei ya 210 kwa hisa moja. Na tukihamia katika soko la hatifungani, soko la awali, Jumatano tarehe 3 Septemba, BOT aliingia sokoni ili kufanya mnada wa kuuza hatifungani ya serikali ya miaka 20 inayotoa riba ya asilimia 14 kwa mwaka. Kiwango cha usajili katika mnada huu kilikuwa juu kwa sababu hatifungani hii ilikuwa oversubscribed na kupokea kiwango cha usajili cha asilimia 339.94. Bei elekezi katika mnada huu imeshuka kutoka 110.2301 hadi kufikia 103.0356. Wastani wa riba pia umeweza kushuka kwa zaidi ya asilimia 0.94 hadi kufikia wastani wa riba wa asilimia 13.5510 ambayo imeshuka kutoka asilimia 14.5. Na tukimalizia na soko la upili, yani secondary market, kumekuwa na ongezeko kubwa katika idadi ya mauzo ikiongezeka kwa asilimia 361.58 hadi kufikia shilingi za Kitanzania bilioni 251.95. Idadi ya miamala katika wiki hii imeweza kufikia 81 na hatifungani zilizouzika zaidi ni kati ya hatifungani za muda mrefu kama vile miaka 20 na miaka 25.